BMG pamoja daima.
Nianze na suala la mimba kwa wanafunzi na utoro mashuleni. Nimesoma ripoti za mkoa na wilaya. Swala la ujauzito kwa wanafunzi na utoro mashuleni lina nafasi yake, linaathiri mkoa huu wa Tabora, lakini linaathiri manispaa hii ya Tabora. Takwimu zinazoonyesha wanafunzi wanaopata ujauzito wakiwa shuleni hazipendezi hata kidogo, hazipendezi hata kidogo. Pamoja na kwamba mlifanya maandamano hapa Tabora mwezi Julai mwaka uliopita kupinga wanafunzi kupata ujauzito shuleni, lakini bado takwimu zinasema kwamba kwa mwaka 2017 wanafunzi 21,889 walipata ujauzito na mwaka jana ni wanafunzi 27,390. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kupanda kwa takwimu. Sasa nalisema hili, sisi hapa ndio wazazi, sisi hapa ndio watoaji wa mimba, sisi hapa ndio tunaopokea mimba. Kwa hiyo tuangalie kwamba hili jambo sio zuri, na nitake uongozi wa mkoa na wilaya zote wasimame kidete kulifanyia kazi swala hili. Swala la pili la kukumbushana nanyi ni swala la maambukizi ya ukimwi. Ndugu zangu, Tabora reti yenu ya kuambukizana si nzuri, ni 5% point kitu kidogo. Sasa 5% ni mbaya mno, ina maana maambukizi yanakwenda kwa kasi zaidi, na maambukizi yanakwenda zaidi kwa vijana wa miaka 15 mpaka 24. Takwimu zinaonyesha hivyo. Kwa hiyo na hili nalo nimeona niliseme ili kila mzazi tujue kuchunga watoto, lakini na vijana nasi tujue kujichunga wenyewe. Maambukizi haya hayachagui sura, hayachagui rangi, hayachagui kabila, hayachagui dini, yanakwenda kote. Kwa kila mmoja ajue kujichunga mwenyewe. Swala jingine nalotaka kulizungumza hapa, labda hili la kwenye maambukizi, niwape rai tu kwamba labda kila mmoja akapime ajue hali yake, na alafu baada ya kupima utajua unaishije. Lakini baada ya hilo nizungumze suala la vitambulisho lililozungumzwa na watu wote hapa. Namshukuru naibu waziri wa TAMISEMI Waitara amelizungumza, lakini amelizungumza kwenye tonation ya Kikurya haraka haraka na sasa ngojea mimi mwenye ulimi mlaini wa Kizanzibari nilizungumza. Ndugu zangu, swala la vitambulisho hili, serikali tumefanya hivyo ili kuwapa nafuu watu wote wenye uwezo wa biashara kuanzia milioni 4 na kwenda chini, ndio wanaotakiwa kuwa na vitambulisho hivi. Na unafuu unakujaje? Unafuu unakuja utapokuwa na kitambulisho chako cha 20,000, wewe hutatozwa tena kodi yoyote ya biashara kwa mwaka mzima, wewe uko huru. Usipokuwa na kitambulisho chako hiki, tutakapofanya makisio ya kodi za biashara, hata kama unauza mikanda, sijui mitumba na vitu gani mikononi, tutakupigia makisio ya kodi, ulipe kodi ya biashara. Lakini kama unataka utoke kwenye orodha ya kulipa kodi za biashara, chukua kitambulisho chako. Lakini nataka niwaambie kitambulisho hiki thamani yake ni 50,000 kwa kitambulisho, kukitengeneza kile kitambulisho ambacho ukipewa kina taarifa zako zote. Tukikiweka kwenye mashine zetu tunapata taarifa zako zote. Wewe ni mmachinga wa wapi, unafanya biashara gani, mtaji wako ni upi, umezaliwa wapi, umetoka, yote tunayapata pale. Hii ni faida kwenu vijana, ni faida kwenu ndugu zangu kina mama, kwamba wewe kwanza utakuwa unatambulika na serikali yako kwamba umo katika orodha ya wasiopaswa kutozwa kodi ya biashara, lakini usipokuwa nacho tutakutoza kodi ya biashara. Sasa 20,000 ya kitambulisho hiki unaweza kuona ni nyingi kwenda kulipa 20,000 kukichukua, si tatizo. Tumesema watu walipe pole pole.
Lipa jinsi unavyoweza, lakini uwe na kitambulisho chako. Lakini nataka nitoe tahadhari moja kwamba wakati unalipa polepole hatutakukabidhi kitambulisho mpaka umemaliza 20,000, kwa sababu kitambulisho kile ukiwa nacho unaweza ufanye kazi, ufanye biashara Tanzania nzima na hakuulizi mtu, mradi tuna kitambulisho chako. Sasa tutakapokupa kabla hukumaliza 20,000, unaweza ukahama Tabora mjini ukaenda Igunga ukaenda ukafanya biashara, kumbe huku umeacha deni hukumaliza kulipa. Kwa hiyo tunawapa nafuu ya kulipa polepole, lakini kitambulisho hutakabidhiwa mpaka umemaliza 20,000. Lakini ndugu zangu, nataka niwaulize, hivi 20,000 hii wewe jipangie kwa siku. Kwa siku moja vijana mnakunywa bia ngapi? Na kama ni mataputapu au yale tunayozalisha kule, makopo mangapi? Unalipa kiasi gani? Unavuta sigara ngapi? Nyumba ndogo unapeleka kiasi gani? Yote hayo ni matumizi, lakini hamuoni kwamba ni matumizi. Ila kitambulisho kwa sababu kimeletwa na serikali, basi kitambulisho pesa hiyo hatuna. Acheni hizo ndugu zangu. Kitambulisho hiki tumeleta kwa faida yenu. Wale wote ambao hamtakuweko, ambao hamna uwezo wa kulipa kodi za biashara, chukua kitambulisho chako, kaa pembeni, kula starehe zako. Huna kitambulisho, tutakutoza kodi ya biashara, mtakuja kupiga kelele tena hapa. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa kitambulisho, na nadhani mmenifahamu ndugu zangu. Maana nimesema polepole kwa ulimi laini wa Kizanzibari na nadhani mmenielewa. Lakini jengine nalotaka kuongea nanyi ndugu zangu ni hili swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi, mikopo kwa wanawake, vijana na walemavu. Amelisema Mheshimiwa Mwita Waitara hapa, amelifafanua vizuri, mimi nitalisemea kidogo. Mbunge wenu hapa amesema 10% haitoshi, tuongeze iwe 15%. Lakini nataka niseme fedha hizi, ndugu zangu wa halmashauri, madiwani mnaofanya maamuzi ya kugawa pesa hizi, mnazitoa kama sadaka. Mnachukua milioni tuseme 70, mnawapa vikundi 100, milioni ile ile 70. Kila kikundi kitapata 600,000, 700,000. Wanakwenda kufanya nini na 600,000 na 700,000? Hiyo ni sadaka. Ikiwapewa kikundi cha watu 10, 600,000, milioni 1, milioni 1 500,000. Kikundi cha watu 10 zinawafanyaje? Wanafanya biashara gani? Wanajitoaje kwenye umaskini na pesa hiyo? Haiwezekani. Pesa hii inatosha 10%. 4 kwa wanawake, 4 kwa vijana, 2 kwa watu wenye ulemavu. Inategemea mapato ya halmashauri. Halmashauri zetu hazikusanyi mapato ipasavyo. Wakikusanya mapato ipasavyo inawezekana. Nataka niwape mfano mmoja. Kaliua, wilaya ambayo iko mwisho kwa mkoa wetu. Lakini Kaliua nilikuwa jana, nimekuta vikundi vimekopeshwa milioni 20, milioni 15, milioni 30 kutokana na mapato ya halmashauri. Na vikundi vile viko kwenye uwanja kama hivi tulivyo leo. Wanaonesha kazi zao wanazofanya, vijana waliowaajiri, masoko yao, unawaona kabisa wanawake na vijana wametoka kwenye umaskini na wana furaha kubwa. Sasa huku kwetu tunatumia mfuko huu kama mfuko voti ya kisiasa. Ni mfuko wa madiwani kwenda kufurahisha vikundi vyao na kujilindia kura zao. Hatuwezi kwenda hivyo. Huu mfuko lazima utumike kwa madhumuni yaliyotakiwa, kuwatoa vijana na wanawake na wenye ulemavu kwenye umaskini, wajiajiri na waweze kuzalisha. Salamu zangu fupi ni hizo kwenye suala hili. Kamateni halmashauri yenu itoe hizo pesa, ikusanye mapato na itoe hizo pesa. Lakini nyingine, utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Kama mlivyoambiwa leo, tulikuwa na semina kubwa sana, kongamano kubwa sana kuhusu mazingira ya mkoa wa Tabora. Hali si nzuri, Tabora ni mkoa mzuri, Mungu ameumba vizuri, una vivutio, lakini kutokana na uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti na mengineyo, Tabora sasa inaharibika. Jangwa linaanza kuingia Tabora. Jangwa lipo Nzega, linaingia Igunga, linakuja linasogea polepole. Ndugu zangu, kongamano lile tumetoka na maazimio. Maazimio tumeacha mikononi kwa mkuu wa mkoa, yeye atafanya, atakaa na wakuu wake wa wilaya waone watafanya vipi, watayatekeleza vipi. Na waomba sana, shirikianeni na uongozi wa mkoa na wilaya, mtekeleze maazimio yale kwa kuhifadhi na kutunza Tabora yenu. Vinginevyo Tabora mnakwenda kuwa jangwa. Wala sitaki kuwapamba hapa, kwa sababu nitawasifia alafu niwaache hatari inakuja mbele yenu. Ndugu zangu, swala nyingine nataka kuzungumza kidogo. Najua si Waswahili wa pwani kule huwa tunasema mwanzo wa ngoma ni lele. Kisikia kwenye mtaa huko watu wanaanza lele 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 lele, unajua kuna ngoma. Mdundo tu haujapigwa, lakini ngoma tayari inaingia. Sasa na hapa Tabora kuna ngoma na lelelele tunaanza kuzisikia. Lelelele tunaanza kuzisikia. Na ndio maana wabunge wenu walipokuja hapa, mwingine anasema Tabora sisi wanafiki. Nani kasema Tabora wanafiki? Hakuna, au sijui mnaambizana sijui. Tabora warahimu, wengine viongozi akikosea mstahamiliane. Wala sitaki kuwaficha. Sitaki kuwaficha watu wa Tabora. Mtindo mnaofanya sio mzuri. Amekuja Mwanri hapa. Alipoanza kuchukua hatua zake mkawa mnasikitika. Anayewaelekeza mfanye hamtaki, akaanza kusukuma ndani, akaanza nini, fyekelea mbali, mpaka mmemzoea sasa mnashirikiana naye. Kuna mkuu wa wilaya anaweza kabisa akawa na makosa yake, ni kijana huyu, wa kumweka kitako, mkamweleza, mkamrekebisha, na yeye akaacha kiburi akafata anavyorekebishwa. Lakini naye tayari kuna lelelelelelelele. Tabora mtakaa na nani? Nani atashushwa na Mungu pap huyu maalumu wa Tabora nani? Hakuna binadamu aliyekamilika. Kila binadamu ana kasoro zake. Kasoro zinapotokea kaeni mzungumze, anayekosea arekebishwe. Hii sio vineno vya chini chini huku na mabango. Nasikia kuna mabango hapo yamekuja, yanyanyuke niyaone. Nyanyueni mabango niyaone. Upande huu una mabango, upande huu una mabango. Nini mtafika wapi Tabora? Hamuwezi kwenda namna hii. Tunasema siku zote umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja wenu uko wapi Tabora? Tena msingesema wenyewe, mimi wala nisingeyasema. Leo ikaja mbunge mwingine kasema, mbunge mwingine kasema, unajua kabisa kwamba haya yanosemwa Tabora hapako shwari. Naomba sana ndugu zangu, sasa hivi ni maendeleo kwenda mbele. Nafasi ya kulumbana lumbana, kusemana semana hakuna. Asiyefaa semeni huyu hafai, ana 1 2 3, tumemrekebisha, hataki kurekebishika, tutamuondoa. Lakini sio vineno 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 vineno. Imetolewa mfano hapa, nani yule wa misitu alikuweko Tabora, kafanya kazi nzuri, mkampiga vita, kaondoka. Leo karudi, mnamsifu, kafanya kazi nzuri sana pale mlipompiga vita. Ndugu zangu, acheni hizo. Tunasema watu wote tushikane, tukamatane, twende tukafanye kazi za maendeleo. Lakini pepe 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 hazitatufikisha pahala. Nimeona niliseme hapa kwenye wengi ili mulijue hilo. Jengine nalotaka kuongea nanyi, Tabora oye! Tabora oye! Uchaguzi wa mwaka huu 2019. Sina mashaka sana na ushindi wa CCM. Mashaka yangu ni watu mtakaotuwekea. Mkituwekea walugaluga wapiga mdomo kila mtu sie, Tabora hamtakwenda. Tunataka mtuwekee watu Wenye ajenda ya maendeleo mioyoni kwao, watu ambao watakuwa wepesi kwenda na kasi ya awamu ya tano, kwenda na kasi ya serikali, maendeleo ya serikali, kasi ya serikali, mtuwekee watu wanaoweza kwenda na kasi hiyo. Lakini mkituwekea watu wa kulalamika lalamika, Tabora hamtakwenda mbali. Nataka niwaambie, mkituwekea watu wezi, sisi tunaleta pesa za miradi, pesa zinakatwa, watu wanakula, hamtafika mbali. Naomba sana ndugu zangu, wakati huu sio ule, wakati huu sio ule. Najua sana sisi watu wa raha, lakini raha zina wakati wake na kazi na wakati wake. Naomba sana tuchape kazi ili wote twende vizuri. Kwa hiyo naomba sana mjipange vizuri, wale wote watakaohusika kusimamia na kuendesha chaguzi hizi wajipange vizuri, lakini na wananchi na nyinyi pia mjipange vizuri kuweka watu wazuri watakaofanya kazi kwa niaba yenu na kwenda maendeleo mbele kwa mbele. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kama nilivyosema, huu ni mkutano wangu wa mwisho ndani ya mkoa wa Tabora. Nitoe shukrani sana kwa uongozi wa mkoa, rasi na sekretarieti yao, wakuu wote wa wilaya za Tabora na sekretarieti zao, wenye viti na wakurugenzi wa halmashauri na watumishi wa halmashauri. Wametuandalia mambo, tumeyakuta mambo yako mazuri. Madiwani wote wamekuja kwenye mikutano, tumeongea, tumeelewana. Naomba niwapongeze, niwashukuru sana. Lakini nishukuru pia kwa umahususi wake jeshi la polisi ambalo lilikuwa likiongoza msafara wetu ndani ya mkoa wote, na alhamdulillah msafara wetu umemaliza bila ajali, bila chochote, hatukugonga hata kuku njiani. Nashukuru sana jeshi la polisi. Lakini pia niwashukuru sana kwa dhati kabisa madereva wetu, walikuwa macho wakati wote na walikuwa makini katika kutuendesha katika safari hii. Nishukuru sana vijana ambao sio aghlabu kusikia wanashukuriwa, vijana wetu wa scout pamoja na jeshi la akiba, wanamgambo wote walikuwa makini kuhakikisha tuko salama ndani ya mkoa wa Tabora. Ndugu zangu, niwashukuru wananchi wote wa Tabora. Kama nilivyosema mwanzo, kila tulipokwenda mapokezi yalikuwa makubwa. Kwenye uwanja tuliongea na watu wengi. Kwa nawashukuru wananchi wote wa wilaya zote za Tabora na uongozi wa Tabora mkoa na wilaya. Baada ya kusema hayo, niseme Tabora we! Nimewachosha, nimewatandika, mbona sauti hazitoki? Tabora we! Rais wetu Magufuli oye! Haijafika Chamwino. Yuko Chamwino anawasikiliza, haijafika. Na nimeambiwa leo hapa pako live. Kwa hiyo anawaangalia. Rais Magufuli oye! Dodoma imetikisika kidogo. Mwandri oye! Na nyie wote oye! Mungu awabariki ndugu zangu. Asanteni sana.